Serikali imetangaza rasmi kuondoa marufuku ya wakulima kuuza mazao nje ya nchi, huku ikiwahimiza kujikita katika kilimo biashara na kuondokana na kilimo cha kujikimu ili kuongeza kipato. Tamko hilo limetolewa na Rais mstaafu wa awamu ya tatu Benjamin Mkapa katika kilele cha maonesho ya wakulima Nane Nane yaliyofanyika mkoani Simiyu, huku waziri wa kilimo akitangaza kuwa maonesho haya yatafanyika mkoani humo kwa miaka mitatu mfululizo. Rema Evans ana maelezo kamili.
Ni maadhimisho ya siku ya wakulima Nane Nane ambayo yamefanyika mkoani Simiyu kwa mara ya kwanza. Akimwakilisha Rais Dr. John Magufuli, Rais mstaafu Mkapa, taarifa njema ni serikali kuondoa marufuku ya kuuza mazao nje ya nchi. Serikali ilikuwa imeweka msimamo wa kuuza nje bidhaa zitokanazo na mazao ya kilimo zilizoongezwa thamani badala ya kuuza mazao ghafi.
Ninachukua fursa hii kuwafahamisha kuwa serikali imeondoa zuio la kuuza mazao ya chakula nje ya nchi, ikiwa ni namna nyingine ya kuongeza soko la mazao ya wakulima hapa nchini. Hata hivyo, mazao hayo yatauzwa nje ya nchi kwa kufuata taratibu, kanuni na sheria za nchi
Aidha, Rais mstaafu Mkapa ameeleza umuhimu wa sekta ya kilimo, mifugo na uvuvi katika kukuza viwanda, kwani viwanda vinategemea zaidi malighafi kutoka katika sekta hizo tatu.
na kujenga misingi ya kuelekea kwenye uchumi wa viwanda. Viwanda tunavyovikusudia ni vile ambavyo sehemu kubwa ya malighafi zake zitatokana na sekta ya kilimo, mifugo, uvuvi na maliasili nyingine, ili kutoa fursa ya kujenga mfumo wa uzalishaji uliofungamana na kushikamana na kuwa na masoko ya uhakika ya bidhaa zetu.
Katika kilele cha maonyesho 25 ya Nane Nane 2018, Waziri wa Kilimo Dr. Charles Tizeba anatumia fursa hiyo kutangaza maonyesho hayo kuendelea kufanyika kitaifa kwa miaka mitatu mfululizo mkoani Simiyu.
Nitangaze kwamba maonyesho ya Nane Nane yatafanyika kwa miaka 3 mfululizo katika viwanja hivi vya Nyakabindi kitaifa.
Huko Zanzibar, ufungaji wa maonyesho ya kwanza ya wakulima visiwani Zanzibar umefanyika huku wananchi wakihimizwa kuendeleza sekta ya kilimo ambayo inatoa fursa nyingi za ajira kwa wananchi na kukuza uchumi wa nchi.
Wajasiriamali, wafanyabiashara na taasisi za serikali na binafsi kuunga mkono juhudi za serikali yao kwa kuimarisha uzalishaji wa chakula nchini na kuwapatia wakulima, wafugaji na wavuvi masoko ya bidhaa zao ili kutatua changamoto ya upatikanaji wa masoko na kuharibika kwa bidhaa baada ya mavuno.
Maonyesho 25 ya Nane Nane yamemalizika. Kilichobaki ni utekelezaji wa mikakati na mipango iliyoelezwa wakati wa maonyesho ya mwaka huu. Rema Evans, Azam News, Simiyu.